Kisumu County, where families are still trying to come to terms with what is happening with regards to the flash floods that have been witnessed in the past few weeks. And we're now joining Oko Kusa for more details on the same. Oko, very good afternoon to you. What is the state on the current state of what is happening there with the flash floods that has been experienced in that part of the country for the better part of the few weeks? All right, and remember, this is scores of residents that have been displaced in Kisumu County with the flood waters having invaded their houses. And this happened early this week and even last week. This is something that we've witnessed. And Oko Kusa is currently on standby just to bring us the details of the same and now joins us live for the same. Oko. So now is joining us live. Oko Kusa, maybe you can give us more details of what is happening in Kisumu County.
Yes, Zain, sorry, we are here at Nyamasaria where there have been heavy downpours since last night. There has been a lot of rains coming down here in Kisumu since last night at around 1 a.m., and that has been going on for the better part of the wee hours of this morning, displacing quite a number of residents. We are talking of scores of homes being inundated, being flooded by rainwaters, and even as we speak now, more residents continue to flee from their houses that have been flooded by these waters that have been pouring since last at 1 a.m. So here I have a couple of residents who's going to share with us their plight since that particular flooding began early this morning. Here, just tell us your name first and then you tell us how affected are you. Shida iko wapi haswa?
Okay, kwa majina naitwa Kevin Ayenda, mkazi wa hapa, na tumeanza kushuhudia haya mafuriko yalianza mnamo saa 12 hivi. Mvua nayo ilianza kunyesha saa 7 usiku. Sasa tulipoamka watu wengi walipata nyumba zao zimefurika maji, vitu vingi vimeharibika, mifugo imeharibika, hata chakula ambazo walikuwa nao katika wamekuwa wamehifadhi kwa nyumba zote zimeshaharibika. Sasa tungeomba tafadhali, kwanza tungependa kushukuru watu wa NTV walikuja hapa mapema, wamejaribu kuongea na sisi, wametuelekeza jinsi inayostahili. Tena tungependa kuuliza, hatujaona uongozi wa county government hapa hivi. Tumejaribu kwa hata MCA wetu wa hii area hatujamuona, watu wanateseka, ni vitu watu wameumia sana. Tafadhali tunaomba NTV kama mnaweza wafikishe ujumbe, waambie kwa watu tunaumia kwa ground. Vitu kwa ground hapa ziko different. Tafadhali wakuje waweze kutusaidia na waone jinsi tunavyoishi katika hapa Nyamasaria.
Mwingine anaweza changia?
Kwa majina naitwa Dennis Ngala. Naweza changia kusema ya kwamba tuko na flood and hii flood inatumiza, imeingia kwa manyumba kama manyumba ya za mchanga imeharibika, watu wamehama, wengine wameumia, wanyama wote wameenda, kuku hao wanyama wadogodogo, kuna mwenye anayo. Watu wamekuja kwa barabara kwa hakuna vile wanaweza kuwa na watoto.
Umepata pengine usaidizi wowote kutoka kwa idara
Usaidizi hakuna yenye tumepata yoyote, hakuna mwenye amekuja. Hao magavana gavana wetu, ma MCA hapo, ma MP, hakuna mwenye amekuja. Hata well wisher mwenye amekuja hakuna. Bado tunateseka na hao watu vile unaona hapa, hakuna mwenye ameshapata chamcha. Watu wako na njaa, hata kupika hawawezi pika. Watu wana struggle tu Vile wanaweza toka pale, wamewacha mali zao yote. Hasa kama nyinyi vile mmefikia hapa, wapelekee wajumbe waambie kwamba tunateseka na waturehemu.
Ni sehemu gani haswa zimeathirika zaidi?
Sehemu zimeathirika sana ni upande wa huu wa chini, wanye wanatoka huu upande wa Kasawino huko Auji daraja sijui huko imeharibika sana, na watu wangependa tu wafike tu kwa barabara, si ati wasaidie mali, lakini wasaidie maisha yao.
Mwingine wa mwisho? Okay, well, saying those are some of the reactions from the residents here. As they are saying a lot of people have been displaced. More are still fleeing their homes after they were flooded last night. Remember, there was a lot of hours of heavy downpour that was experienced here in Kisumu. We are talking of a deluge that has been going on since 1 a.m. and affecting a couple of residential areas, not only here in Nyamasaria, but of course we are also receiving reports that other areas like Lolwe Estate, of course there's also Kenya Ports Authority Estate, those sites of Kibos have also been affected, Gudka, and a couple of areas in Manyatta, of course some parts of Nyalenda too have also been affected. We are getting reports from residents in those areas that they have flood waters in their homes. So we are still here just monitoring the situations. Earlier on, we saw a couple of officials from the county government who tried to bring in a bulldozer just to try and open up drainages here. But that has since been stopped. The bulldozer had to leave. And of course, also we have seen a couple of personnel from the Red Cross also trying to just to help residents who are still marooned in their homes. And of course, the weather doesn't look that appealing. It's still experiencing sporadic rainfalls here, of course, sending panic and fear among residents that should this go on later on today, then maybe we could be facing more displacements as the night approaches. Back to you, Zainab.